Moja story ambayo sisi tunayo bwana na watu wanatamani kusikia kwako Mchaga OG. Hongera pia kwa interview kali.
Ipi?
Brother yetu Bushoke.
Unajua ile interview sikufanya mimi.
Interview ya Bushoke hujifanya Mchaga.
Of course, yeah, interview ile sikufanya mimi, ile interview alifanya producer wa kipindi cha Refresh.
Nani? Mchizi J.
Anaitwa, yes, Mchizi Kichizi. Yeye ndio alikuwa amefanya ile interview. Ukienda kutazama vizuri, ukiangalia hata ule mkono sio mkono wangu. So unaweza hebu ngoja kaonyesha tu. Unaona mikono yangu?
Mbona tunasema Mchaga OG na sauti yetu tumethibitisha.
Kwa mtu ambaye amejaribu ukienda YouTube ndio utajua vizuri. Ukienda kuitazama ile interview ya Bushoke YouTube, Wasafi Media pale, ndio utajua vizuri kwamba sio mimi ambaye nilifanya ile interview.
Tunasema Mchaga inakuwaje tena?
Hapana, sio mimi ambaye nilikuwa nimefanya ile interview, sio mimi.
Ulikuwa haupo lakini ungeifanya.
Of course nilikuwepo, nililetewa script kwenye set. Nilikuwepo na mimi nadhani ni sijui yeye Diva alikuwa amechukuliaje, lakini hakukuwa na lengo baya. Hakukuwa na lengo baya kwa sababu nobody ana shida na Diva. Mimi sina tatizo na Diva. Kipindi cha Refresh, kipindi changu hakina shida na Diva. No one ambaye ana shida na Diva kwa namna moja ama nyingine, si umeelewa? Sisi tuko fresh. Sisi tulikuwa tumefanya as a content kutaka kujua kile ambacho kilikuwa kimetokea kwenye no, kwenye Lavidavi, si umeelewa eh? Kama tu ambavyo wewe ungeenda ukamuuliza Diva, bwana nini kimetokea kwenye Lavidavi, mbona ulizima mic? The same to us. Tulifanya hivyo kumuuliza kwamba nini ambacho kimetokea, lakini sasa pengine labda namna ambavyo yeye alikuwa ameipokea, alikuwa ameipokea katika namna ya tofauti kidogo, and which kama ambavyo nimesema pia kwenye kitaaluma zaidi kwenye masuala ya interview kuna kitu kinaitwa privacy. Privacy ya mtu ina muhimu sana na inapaswa kuheshimiwa. Kuna maswali hapa ambayo mtu anaweza kuyajibu, kuna maswali ambayo atakuwepo mtu ambaye hawezi kuyajibu. Kwa mwisho wa siku tu you have to respect the privacy ya mtu, si umeelewa eh? Yes, kama unaona kuna namna umemuuliza mara ya kwanza hajakupa ushirikiano, tafuta njia nyingine, ama na unaweza ukaacha ukauliza maswali mengine, ukaja kumuuliza hata mwishoni kwa namna nyingine, ukatafuta njia nyingine na namna nyingine ya kuweza kumuuliza, lakini kikubwa tu ni kuendelea kuheshimu ile privacy yake ambayo yeye yuko nayo. Kwa hiyo sisi hatukuwa na shida yoyote na hatuna tatizo lolote na Diva. Diva ni mfanyakazi mwenzetu, tunampenda.
Anasema kuna watu mnamchukia. Akasema kwa sababu Mchaga ndio tunamjua ndio mkongwe sasa kwenye kipindi cha Refresh by the way. Pengine mna tofauti.
Mimi na Diva hatuna tofauti. We had that tofauti before, lakini nadhani sasa hivi we are cool, tuko sawa. Hatuna shida.
Baada ya interview mliwasiliana?
No, mimi siko sina na. Hajanicheki wala hajasema chochote, hajazungumza chochote na mimi.
Mlionana jana ofisini au leo?
Sasa bahati mbaya ni kwamba sisi tunatofautiana masaa. Mimi naingia ofisini saa 2 asubuhi, muda wangu wa kusign out ni saa 11 jioni. Sio, umeelewa eh? Saa 2 asubuhi, saa 11 jioni na sign out. Yeye anaingia saa 4 usiku kwenye kipindi chake, sio umeelewa? Kwa hiyo masaa tunapishana sana. Kwa hiyo wakati mwingine inakuwa ngumu kuweza kupata nafasi ya kuweza kukutana, lakini mimi hapa sina changamoto yoyote na Diva wala sina tatizo lolote na Diva.
Block.
Hapana, hajani block.
Instagram mnaonana?
Yeah, ameni follow na mimi nimemfollow.
Nipe theme ya ile interview, ni kwamba mlimchukulia Diva kama public figure ama mlitaka kama chombo cha habari kuchukua habari kilichomfanya msanii ajibu vile?
Of course ni vyote kwa sababu sisi ni waandishi, si umeelewa eh? Na kile ambacho kilitokea kila mtu aliweza kukiona. Kwa hiyo kama mwandishi ilikuwa ni jambo la kawaida sana kuweza kuuliza swali. Si umeelewa? Ilikuwa ni jambo la kawaida sana kuweza kuuliza swali. Kwa hiyo mimi sijui Diva alichukulia katika namna gani, lakini mimi Refresh na aliyefanya ile interview hakuna yeyote ambaye alikuwa na lengo baya la kuweza kumchafua Diva, kwa sababu hatuna shida yoyote. Narudia tena, ni mfanyakazi mwenzetu, tunampenda, hatuna changamoto naye yoyote. Kwa hiyo hakuna mtu yeyote ambaye alikuwa na intention mbaya ya kuweza kumchafua Diva, na kama yeye kwa namna moja aliona au alichukulia hivyo, basi tunaomba radhi kwa niaba ya Refresh kipindi. Mimi pia naomba radhi kama kuna namna yeye aliona kwamba pengine labda Refresh imemchafua ama nini, tunaomba atusamehe, ila sisi hatukuwa na hilo lengo kwa sababu hatuna shida na yeye, tunamheshimu, tunampenda na ni mfanyakazi mwenzetu. Kwa Hatuna tatizo na yeye.
Kuna namna Diva amekuinspire katika career yako?
Ah, yes, of course, kwa sababu she has been in a game for the very long time. Back in the days wakati sisi wengine bado tuko vyuo, tunamuona Diva anafanya kipindi and all that. Kwa hiyo ni mmoja kati ya watu ambao hatuwezi kukataa, imekuwa ni inspiration kubwa sana kwa sababu amekuwa kwenye game kwa muda mrefu na amesikilizwa sana. Unajua alikuwa ndo miongoni mwa watangazaji ambao wanasikilizwa sana kwenye vipindi vya usiku. Amefanya kazi kubwa, amefanya mengi makubwa. Kwa hiyo tunamheshimu na amekuwa inspiration kubwa sana kwa vijana ambao tuko kwenye era hii.
Sawa, nataka tumalize na haya mawili ya mwisho. Ingetokea Diva angeacha kazi Wasafi, mngejihisi mna hatia? Ona refresh.
Of course kama kibinadamu lazima ungejisikia vibaya kwa sababu ungefeel kwamba wewe ni source ya mfanyakazi mwenzako kuacha kazi, si umeelewa eh? Kibinadamu ungejisikia vibaya, ungefeel hivyo kwamba mimi ni source ya mfanyakazi mwenzangu kuweza kuacha kazi, lakini naamini tusingeweza kufikia huko, tusingeweza kufikia.
Andika waraka tena uzuri, katumia Kiingereza, katumia Kiingereza.
Kawaida kibinadamu, tunajua wakati mwingine hasira, panic ile, ukiwa kwenye hasira unaweza kuzungumza chochote, unaweza ukafanya chochote. Kwa hiyo sorry, dada kidogo alikuwa na hasira, kwa hiyo ndio maana ukaona ameandika kile ambacho amekiandika, lakini mimi imani yangu ilikuwa inanituma kwamba tusingeweza kufikia huko, kwa sababu ni vitu ambavyo kulikuwa kuna uwezekano mkubwa wa kukaa chini na kuzungumza na kuviweka sawa. Yeah.
Sawa, swali langu la mwisho, ikitokea nafasi Diva nataka kukoji kwenye Lavalava,
Safi. Yani
utaulizwa watoto wangapi, utajibu?
nitajibu kwa nini? Kwa nini sijibu? Sasa it depends. Unajua kila mtu ana maisha yake. Mimi na privacy yangu, na privacy yako, yule ana privacy yake. Mwingine labda mwanamke ambaye uko naye kwenye mahusiano yake, mahusiano naye ni privacy yake, pengine hataki iwe public. Mwingine labda kama wewe Kasa una mtoto, kwako sio issue kusema au kuweka wazi kwamba nina mtoto. Lakini mwingine issue ya yeye kuwa na mtoto ni privacy yake, hataki kuweka wazi. Si umeelewa? Mwingine labda swala la familia yake, wazazi au biashara zake au vitu ambavyo ni out na career yake ambayo watu wanaifahamu in public, sio rahisi kuviaddress au kuviweka wazi. Kwa kila mtu ana kitu chake. Kwa upande wangu mimi, kwa mfano labda nikiitwa kwenye interview, labda nikauliziana labda kama niko kwenye mahusiano, kama kwangu sio privacy, naweza nikasema, lakini kama kwangu
Upo katika mahusiano?
hiyo yangu mimi, kwangu hiyo ni privacy. Naomba hiyo tuliache. Kwangu hiyo ni privacy. Yeah.
La mwisho la kizushi, vitu vitatu ambavyo unavipenda kutoka kwa Diva.
Mchapakazi, mbunifu, ana upendo. Mchapakazi, hardworking, ana upendo, she's so lovely, lakini pia ni a creative, very creative diva.
Warembo vipi?
Na mrembo pia, sasa hilo la kuzungumza jamani kwa diva hilo. Mrembo pia, mzuri. She's cute. She's beautiful. Yes.
Muinvite kwenye refresh yaje.
Million dollar voice. Eh?
Mwite kwenye refresh.
Yo, million dollar voice, Diva the Boss. Sisi kama Team Refresh tunakupenda. We love you so much. We appreciate what you're doing. Also bana, kama kwa namna moja ama nyingine tumekukwaza kutokana na kile ambacho umekiona, kutokana na interview ya Bushoke, sisi tunasema tunaomba tusamehe. No one alikuwa na intention mbaya. No one alikuwa na intention ya kukuchafua na kukufanya ujisikie vibaya. Kama kwako umeichukulia katika hiyo namna, basi tunaomba tusamehe, utuwie radhi, haitajirudia tena. Hakuna kingine cha kusema zaidi ya kusema kwamba tunakupenda na tunakukaribisha pia kwenye Refresh.